Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Kingi Malago,
Tukio hili lilipotokea wewe ukiwa kama mjumbe wa serikali, mjumbe wa shina, msaidizi, taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
mjumbe wa shina msaidizi.
Kwanza tuanzie hapa.
Taarifa hizi nimezipata, walikuja kumgongea mwenyekiti wa shina. Mimi na mwenyekiti wa shina nyumba zetu zinafatana. Nikawa nimesikia hizo tafrani, nikaamka. Mwenyekiti wa shina kidogo hajisikii vizuri. Nikawa nimewahi kuamka, nikawakuta mama wenzangu wametangulia kuja. Nikaambia mbona nimesikia makelele kwa mjumbe pale wanamgongea, kuna nini? Akasema kuna mtoto kadumbukizwa kwenye shimo la choo. Niliyekutana naye ni Mama Habiba. Mama Habiba ndo alioniongoza tukaja mpaka hapa, na wanawake wengine wakawa wamekuja hapa. Tukawa tumekimbizana kutafuta ngazi, wanaume walikuwa wameshafika, wakasema kwamba wamtoe, lakini ngazi wakiingiza ngazi na mtu akaingia pale sehemu ile ndogo.
Ndio.
Akaja kijana mmoja ambaye ana mwili mdogo mdogo, wakamkamata yule kijana wakamshauri aingie ili wamkamate miguu wamuopoe yule mtoto. Kwa hiyo akamkamata miguu, kichwa kikawa kiko chini na mikono, ndo akamuopoa yule mtoto taratibu. Baba yake na yule kijana anaitwa Hamisi, baba yake na Hamisi akambeba yule mtoto akampokea, akampa Mama Habiba. Mama Habiba akamchukua, ndo tukakimbizana naye kwenda zahanati ya Kingugi. Tumefika zahanati ya Kingugi, wamempokea vizuri alhamdulillah, na wamesema mtoto yuko salama salmini. Wakamshughulikia pale, wakatuomba majirani nguo, tukampelekea nguo, tumepeleka kofia, kanga tu nyingi tumepeleka pale. Basi wamesema anapelekwa Temeke kwa sababu hajafikisha siku.
Poleni sana.
Asante.
Tukio kama hili kwa mtaani kwako labda ndio mara yake ya kwanza kutokea?
Ndo mara ya kwanza kutokea kuona mtaani kwangu.
Ndio. Wewe kama mama na mzazi, matukio kama haya katika jamii sio mazuri. Una kipi labda cha kuambia wazazi? Maana yake inasemekana mama alikuwa hataki kulea mtoto kwa sababu ana mtoto mwingine mdogo. Wewe unaambia nini?
Kwa kweli mimi kama mama nasema kama mtu anaamua kupata ujauzito yeye azae tu. Lakini kilichotusikitisha sana majirani ni bora hata angemfungia ndani kuliko ni kumtupa chooni. Watu wamesema vibaya na ile inakuwa sio nzuri.
Hii nyumba anaishi peke yao ama
Wanaishi familia wamepanga. Anaishi huyo mama aliyejifungua huyo mtoto na wadogo zake. Ina maana wote wamekimbia kwa ajili ya tukio hilo.
familia yote imekimbia, amebakia baba peke yake?
Amebakia baba peke yake ndio. Na baba ndio alikuja kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa shina.
Mtoto ni wa jinsia gani?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Ndio ambaye mpaka hivi sasa anaendelea kupata matibabu zahanati.
Ndio, ndio.
Poleni sana.
Asante sana.